Miongoni mwa nyimbo maarufu na za siku nyingi sana za Kikristo, basi huwezi ukaacha kuutaja wimbo wa Nionapo Amani Kama Ni Shwari, almaarufu kama Ni Salama Rohoni Mwangu. Wimbo huu ni wimbo wa siku nyingi sana ambao umeimbwa na vizazi mbalimbali na sehemu mbalimbali ulimwenguni. Leo tumekuandalia historia ya wimbo huu, kitu ambacho kilipelekea wimbo huu kupatikana, ili unapoimba wimbo huu ujue ni namna gani Mungu alitusaidia kupata wimbo huu kupitia watu ambao aliwatumia. Ipo hadithi nzuri ya kweli kabisa ambayo itakuacha na mafunzo na itakufariji katika hayo unayoyapitia kupitia chanzo cha wimbo huu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe channel hii kwa mambo mengi mazuri ambayo Mungu amekuandalia. Mungu akubariki sana. Mwandishi wa wimbo huu alikuwa ni Bwana Horatio Spafford ambaye aliishi miaka 60, yaani alizaliwa mwaka 1828 hadi mwaka 1888. Mtunzi wa wimbo huu anaitwa Philip Bliss. Huyu sitamzungumzia kabisa katika hadithi hii ya leo, ila leo tutaenda kumzungumzia Horatio Spafford ambaye alikuwa ni mwanasheria na alikuwa ni tajiri sana. Aliishi na kufanya biashara zake katika jimbo la Chicago huko Marekani. Huyu bwana alikuwa ni mwanasheria lakini pia alikuwa ni mfanyabiashara, na Mungu alimsaidia, alikuwa ni tajiri mno katika matajiri waliokuwepo katika jimbo la Chicago. Alibarikiwa kuwa na familia ya watoto watano. Katika hao watoto watano alibarikiwa kupata mabinti wanne, lakini mvulana ni mmoja. Pia alikuwa ni Mkristo na mwanafunzi mzuri sana wa maandiko. Majaribu yanaanza. Katikati ya mafanikio yake, huyu Horatio alimpoteza kijana wake mdogo, yani yule mtoto mdogo wa kiume katika ule mwaka wa 1870. Huyu mtoto alifariki kwa ugonjwa uitwao Scarlet Fever uliosababishwa na bakteria. Hivyo akampoteza mtoto wake mdogo kabisa ukiwa ni mwaka wa 1870. Akiwa bado na kidonda cha kumpoteza mtoto wake, mwaka mmoja baadaye, yani mwaka wa 1871, kulitokea na janga kubwa sana la moto katika jimbo la Chicago, ambapo haijawahi tokea Marekani moto mkubwa kama ule mpaka leo hii. Moto ule ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kuasili makazi ya watu na maisha mengi ya watu, lakini ukaleta anguko kubwa la kiuchumi. Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi Oktoba katika huo mwaka wa 1871, siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 3 usiku. Moto huo ulianza kama utani, lakini baadaye ukaja ukawa ni moto ulioshindwa kudhibitiwa na kuasili karibia jimbo lote na jiji lote la Chicago. Lakini moto huo inasemekana chanzo chake kilianza kama utani, kulianzia katika zizi la ng'ombe, ambapo mwanamke mmoja alikuwa anakwenda kuwahudumia ng'ombe zake bandani, na baadaye ng'ombe mmoja akapiga teke taa ya mafuta iliyokuwa katika banda lake. Moto ule uliposhindwa kudhibitiwa na kuenda kuliasili banda lote, na mwisho wa siku ukadaka nyumba ya pili na nyumba ya tatu, na mwisho wa siku ukaja ukadaka karibia mji mzima. Mwisho wa siku moto ule ukasababisha takribani ya vifo vya watu 300 na ukateketeza eneo karibia la kilomita za mraba 9 na ukaacha watu zaidi ya 100,000 bila makazi. Janga hili lilipewa jina la moto mkubwa wa Chicago, Great Chicago Fire, ambapo moto huu ulisababisha hasara kubwa katika mji na ukawatia wengine umasikini, ukawasababishia wengine vilema, lakini ukaathiri maisha ya watu wengi sana. Watu 300 waliteketea katika moto huu na maelfu mengine ya watu wakiwa wamejeruhiwa vibaya.
Na katika ajali hii kubwa ya moto, Bwana Horatio alipoteza mali zake nyingi sana katika janga hili, kwa sababu aliwekeza sana katika jimbo hili la Chicago. Biashara zake nyingi zilikuwa zikitegemea jimbo hili la Chicago. Hivyo akajikuta anapata hasara kubwa sana ya kupoteza mali nyingi mwaka mmoja tu baada ya kumpoteza kijana wake. Akiwa katikati ya majaribu hayo makali, wakati biashara zake sasa Horatio zimeteketea kabisa, akaja akapata janga lingine katika mwaka wa 1873. Mwaka huo 1873 ilikuwa ni miaka miwili tu mara baada ya lile janga kubwa la moto, ambapo baadaye biashara zake ambapo alikuwa akiona zinaanza kukaa vizuri sasa, zinaanza kuja kwenye mfumo sasa, nchi ya Marekani ikakumbwa na anguko kubwa la kiuchumi ambalo lilianzia mwaka 1873 liliendelea mpaka mwaka 1879. Anguko hili la kiuchumi lilisababishwa na sababu nyingi sana, lakini miongoni mwa sababu hiyo ilikuwa ni moto mkubwa wa Chicago uliotokea mwaka 1871. Kwa hiyo lile janga la moto lilikuwa ni moja kati ya sababu zilizosababisha anguko kubwa la kiuchumi kutokea katika taifa la Marekani. Anguko hilo likaathiri biashara za Bwana Horatio, pia akashindwa kuinuka kabisa, akawa amepoteza mwelekeo wa kiuchumi na kuingia katika matatizo mbalimbali kutokana na mambo haya makubwa yaliyokuwa yanamtokea mfululizo. Kutokana na matatizo na majanga ambayo alikuwa ameyapata Bwana Horatio na mambo mbalimbali ambayo alikuwa anakabiliana nayo yalimpelekea kumvuruga kwa kiasi kikubwa. Ndipo Bwana Horatio akaamua kuipeleka familia yake nje ya Marekani kwa ajili ya mapumziko na kupata utulivu pamoja na kubadilisha upepo. Akaomba ruhusa yeye na familia yake kwa ajili ya kwenda nchini Uingereza, ambapo huko nchi ya Uingereza kulikuwa na rafiki zake ambao ni Moody pamoja na Sankey ambao walikuwa wakifanya huduma ya Injili. Watu hao walikuwa ni watumishi waliokuwa na wito, kwa walikuwa wakimtumikia Mungu kule. Hivyo akaamua kwenda kwao kwa ajili ya kupumzika yeye na familia yake kwa muda kabla ya kurudi tena kuendelea na maisha yake katika nchi ya Marekani. Lakini muda mfupi kabla ya safari yao, Bwana Horatio alipata udhuru wa kikazi, ikabidi abaki ili kushughulikia masuala yaliyojitokeza katika biashara zake. Kwa kuwa muda wa safari ulikuwa umekaribia sana, aliwaruhusu familia yake watangulie, kwamba yeye atawafuata baadaye. Hivyo familia ya Bwana Horatio ikatangulia, lakini yeye mwenyewe akabaki kwa ajili ya kukamilisha mambo kadhaa yaliyokuwa yamemkabili ili baadaye aungane na familia yake. Na baadaye wakatoka kutoka Chicago mpaka katika jiji la New York kuianza safari hiyo ya kuelekea Ufaransa, ambapo hapo Ufaransa wataungia moja kwa moja mpaka katika nchi ya Uingereza. Hivyo tarehe 15 mwezi Novemba mwaka wa 1873 familia yake, yani mke wa Horatio pamoja na wale watoto mabinti wanne, walianza safari kutokea New York kuelekea Ufaransa kwa meli iliyoitwa Ville du Havre. Baadaye safari ilianza ya kuelekea huko Ufaransa, ambapo tarehe 22 mwezi Novemba mwaka wa 1873 majira ya saa 8 za usiku, wiki moja baada ya kuanza safari, wakiwa ndani ya bahari ya Atlantic, meli ya Evo du Helvo ikagongana na meli nyingine iliyoitwa Lochia. Kumbuka meli hizi kugongana, ajali hizi za meli kugongana ni ajali chache sana za baharini. Kwa hiyo inawezekana ikawa ilichangiwa na uzembe mkubwa sana wa manahodha wale. Lakini ajali hiyo ilisababisha watu 226 kupoteza maisha yao. Kumbuka meli ilikuwa imebeba watu 313. Hivyo katika watu 313 Watu 226 wakapoteza maisha yao. Hivyo inaonekana kabisa waliofariki walikuwa ni wengi kuliko walionusurika katika ajali hiyo. Na katika wale waliopoteza maisha walikuwepo pamoja na wale watoto wanne mabinti wa Horatio ambao wote walikufa kwa pamoja katika ajali hiyo. Bwana Horatio baada ya kuisikia ajali hiyo akawa anaomba Mungu apate kupokea taarifa nzuri kutoka katika familia yake. Lakini Disemba 1 mwaka 1873 Horatio alipokea ujumbe kutoka kwa mkewe ambaye alikuwa amenusurika katika ajali hiyo. Ujumbe huo ulikuwa una maneno machache tu. Alipokea barua yenye maneno machache ambayo barua hiyo iliandika kwamba ni mimi tu nimesalimika. Ni mimi tu nimesalimika. Haya, huo ndio ujumbe ambao Horatio aliupokea kutoka kwa mkewe. Baada ya kupokea ujumbe ule, Horatio akaongea maneno haya, akasema ya kwamba ijapokuwa kuna mali na vitu nimevipoteza, lakini nina furaha kwa sababu bado namwamini Mungu. Ijapokuwa kuna mali na vitu nimepoteza, nina furaha kwa sababu bado ninamwamini Mungu. Haya yalikuwa ni maneno ya Horatio baada ya kupata ujumbe huo kutoka kwa mke wake. Baada ya wiki chache, Horatio naye akafunga safari kuelekea alipo mkewe huko Uingereza, na kwa bahati akapita njia ile ile ambayo mke wake aliipitia kuelekea huko. Alipokuwa ndani ya chumba chake, akasikia sauti ya kapteni wa meli waliokuwemo akiwataarifu watu kwamba eneo tunalolipita sasa ndilo eneo lililotokea ajali iliyopoteza watu 226. Kwa akiwa chumbani akaisikia sauti ya kapteni ikitangaza kwamba sehemu aliyopo ndio sehemu ile ambayo iliwapoteza watu 226. Hivyo akatoka chumbani mpaka nje kwenda kupaangalia sehemu ambapo pamepoteza mabinti zake wote wanne. Alipokuwa ametoka nje akiwa anaitazama bahari ambapo mabinti zake na familia yake pamoja na abiria wengine walikuwa wamepoteza maisha pale, akaanza kwa uchungu na machozi kulia. Akiwa katika machozi, Horatio akatoa kalamu na karatasi, akaanza kuandika ujumbe ambao huo ujumbe baadaye ukabadilika kuwa mashairi. Akawa anaandika kile kitu ambacho kilikuwa kinamjia wakati ule wa huzuni. Na miongoni mwa vitu alivyoviandika ni hivi. Akasema kwamba katika maandishi yake sasa aliyokuwa anayaandika akiwa katika ule huzuni, akaandika kwamba nionapo amani kama ni shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameuona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Zambi zangu zote wala si nusu zimewekwa msalabani, wala siichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Akiwa anaandika ule ujumbe, lakini mwisho wa safari akafika salama alipokuwepo mkewe. Huko nako akakutana na huyu mtunzi ambaye alikuwa ni mwimbaji mkubwa sana miaka hiyo, mtu wa kutunga mashairi mengi sana kipindi hicho, ambaye alikuwa anaitwa Philip Blythe. Alipousoma na kusikia ujumbe wa Bwana Horatio, akautengenezea shairi, ambapo shairi hilo mpaka leo umefanyika kuwa wimbo mkubwa sana duniani na unaimbwa kwa lugha zote karibia duniani. Wimbo huu unaimbwa, lakini pia wimbo huu unaimbwa na madhehebu mengi, lakini pamoja na utofauti wa madhehebu, utofauti wa lugha, tofauti wa mataifa, lakini bado ujumbe wa wimbo huu unafika kama ilivyokusudiwa na mwimbaji huyu. Na wimbo huu umekuwa ni baraka, umekuwa ni neema na umekuwa ukitufariji wakati mbalimbali tunapokuwa tukiwimba. Nimekuletea historia hii ili nikutie moyo kwamba katika hayo unayoyapitia yuko Mungu, bado ni salama rohoni mwako. Katika kila jambo unalolipitia bado ni salama rohoni mwako. Ingawa shetani atakutesa, lakini jipe moyo ya kwamba Kristo ameuona unyonge wako.
Amekufa kwa roho yako. Hiyo ndo maana ya wimbo huu, ambapo kila unapowimba ukikumbuka na kisa hiki, basi utapata neema ambayo itakufanya Mungu akusaidie kuvuka katika hicho kizuizi ambacho unakiona yamkini kinakutishia mbele yako. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Subscribe channel hii na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki.